Tumekuja shambani lakini tumefurahi. Huyu ni mkulima wetu, tumemuuzia miche ya nyanya. Amekuja kuniambia jamani, nyanya yenu nimeimaliza, njooni muangalie. Lakini tulichofurahi zaidi ni kwamba amekutana na bei 50,000 50,000. Japo saizi bei imedrop, lakini good price amekutana nayo. Just ngoja nikusurprise nyanya ambayo anasema yeye kaimaliza imeisha. Hii hapa anasema imeisha, hakuna nyanya. You can see. Ndio maana tunatoa variety tofauti kulingana na ukanda uliopo. Ina depend. Yes, hii ndio imeisha hivyo. Lakini still unaweza kupata nyanya, au sio? Kwa inafuatana ukanda ambao upo. Kama ni wapi, tunaangalia weather condition, lakini pia msimu, vyote vinaweza vikadetermine which variety unatakiwa uilime, si ndio? Nipo na mkulima mpya kabisa Rayfa One. Ameleta miche ya pilipili hoho hapa. Eh? Unazungumziaje Mererani?
Ah, ni mji ambao umetulia.
Umekupenda sio? Kwa Mererani kuna kitu.
Kuna kitu kutafika mbali.
Au sio?
Vumbi jingi.
Au sio? Umelikubali. Bila vumbi tusingekuwepo duniani. Tumetoka mavumbini. Sisi ni udongo. Lazima tukutane na udongo. Yes. Baba, mimi nashukuru sana. Yes. Haya ni mahindi. Saizi hamna mvua lakini still watu wanavuna. So mkombozi wa kilimo moja hapo tunasema irrigation. Kilimo cha kulima kunategemea mvua peke yake. Kusema kweli kutoboa ni kazi, lakini ukiweza kufanya kilimo cha bila kutegemea mazoea ya mvua ni kitu kizuri. Utakuwa na uhakika wa kuweza kuvuna. Kwa hiyo cha msingi tuwe na permanent source of water. Yes, hiyo itakupelekea utapata matokeo mazuri. Thank you. Welcome Kilimo Halisi.